William Ruto, William, the church now is against your presidency. The church. Sasa mnapambana na the Holy Spirit. Mnapambana na Mungu. Najua ma politicians wamepambana na wewe wamechoka. Si unaona Raila alianza maandamano ya 2023 akachoka, akaingia hapo. Raia wananchi maGen Z wakaingia kwa barabara kupambana na wewe, wamechoka. Sasa imefika kipindi ya kanisa. Sasa mahali imefika, unasikia mpaka kanisa inatangaza maandamano against you. So zile vita mlikuwa mnapigana wanasiasa kwa wanasiasa imefika kikomo. Sasa ni kanisa. Unajua kanisa, mapriest ni watu wamekuwa ordained na God. If you believe in church and Christianity, you agree that a pastor or a bishop is someone ordained by God. Sasa nashindwa tuamini ama tukuamini wewe. Kanisa imesema wewe ni mwongo na wametangaza maandamano Kenya. Kanisa, the church, imetangaza maandamano against you. Utapata which platform usimame to convince us that the church is lying? Between the church and you, who is lying? Kama Wakenya wengine hawajapata ujumbe, unaona mabishops wa Catholic. Unajua Catholic is led from Vatican mpaka kwa village and there are many in Kenya. Wamepeana msimamo kuwa Ruto ni mwongo. Indeed, you confirmed that you are a liar when you were in Embu because you said umesikia chenye kanisa imesema na mtarekebisha hiyo maneno. Meaning you admitted where you failed. Umetoka hapo ukakimbia hapa Soweto kufanya mkutano the same same church ya Catholic. It is perceived uliongana, uliwapatia bribe ile shilingi milioni 5. Unajua ulikuwa umekataa mambo ya michango kanisani, lakini imeonekana wazi kuwa tena ulipuuza hiyo amri yako we mwenyewe, amri yako ukapuuza tena, ukaenda ukapeana mkutano pesa milioni 5 ya kujenga nyumba ya bishop, alafu ukapatiana church choir na the young people, the young children in the church, you gave them also money, then uka promise so many projects around. Umetoka kule, umeona there is another church yenye imejitokeza where pastor ametangaza nikiwaita maandamano, in quote, I'm quoting what he said, nikiwaita maandamano mtajitokeza. Anaambia Christians. Kanisa ilijibu ndio. Kutoka huko angalia Nyanza, the clergy, the church bishops wameshikana tena from the other side in Nyanza. They are saying nikiitana maandamano, wakakupatia ultimatum, wakiita maandamano wa Kenya watajitokeza, Christians watajitokeza, ikasemekana ndio. Kakamega tena leo Kakamega tena wamesema the same thing, saying mambo ya maandamano. Now the church is against you, the church of God yenye ulisema ndio ilikusaidia, wamekugeuka. Sasa nataka niulize, ilisemekana ni politicians Raila alikuwa anajitakia, tukasema ni siasa. Imekakuja ni Gen Z walikuwa wanajitakia, tukasema ni siasa. Sasa imefika ni kanisa, tutasema tena ni siasa. Things are not working on your side, Ruto. Mambo imeenda mrama. Either you admit, either you resign, either you take which position. If you can't resign, it is getting worse. That's from where I sit. Kenya is not going to change. Instead, it will worsen. It will worsen. It will take a wrong trajectory. Things are not going to normalize in Kenya because the state of economy, the state of business, the state of employment, the state of squandering of taxpayers' money is on a notch higher. Things are not going to change. Imagine 2.5 years tangu umechaguliwa kama president. No change, no indications of change, no progress, no achievement, zero work. Can we say the 5 million you give or the michango you provide, hiyo ndio development? Is that sustainable? The answer is no. Government imekukanganya. Na mi najua ile problem mahali imetokea kubwa ni wakati ulikanganya madynasty ukawapuuza, na that's why we are in this mess. Na sidhani kama we are going to survive going forward beyond this. Yes, kuwa the 50 million Kenyans are wrong. Or let me say, it cannot be about 10 million people in Kenya wrong, that you are the only person who is right. You keep on telling people about Kenya will change. Kenya will change. Ni wewe peke yako unaona Kenya itachange, sisi hatuwezi ona. Hatuna hiyo kipawa ya kuona kama Kenya itachange. Eh? That's why I heard one of your MPs saying You can't convince people that the economy is doing well. It is the people to say if the economy is doing well. It is the people to say nchi ina move towards the right direction. Lakini instead wewe ndio unatuambia eti nchi inaelekea mahali kuzuri. Sisi, does it mean that all these people, all the Kenyans cannot see that nchi mahali inaelekea ni kuzuri? Okay, wachana na wananchi. Now the church. The church ile yenye unaenda unaabudu kila siku. Wamesema nchi inaelekea mahali babaya. Sasa unataka mpaka sasa niamini sasa chenye unasema ama wananchi waamini chenye unasema is right, Mr. President. Eh? It has reached a time where you need to calm down. You listen to what people are saying. You listen to the church. You listen to everybody. Or else you resign. You resign. Na we Raila Odinga, baba Raila, ulienda kujiingiza mahali utawekewa blame kwa maisha yako forever. Kujoin hands with William Ruto was a total disaster, a total mess. Itakuaffect completely. Eh. Hata ukienda hiyo AU fail urudi hapa nyumbani, watu hawatakuamini maneno yako. Baba. Raila, mimi nimesema maneno yangu, nimekuambia Ruto maneno yangu, ukubali ukatae, the church, you are in war with the church and you are now in war with the spirit of God. That's where we are. Where are we headed as a country? William, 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 who are your advisors? Maadvisors wako ni akina nani? Kila siku unaendelea kupotea. Kila siku unaendelea kupotea. Is either Mungu alikuachilia ama unafikiria unajua, kumbe hujui, na unaendelea kwenda tu kwa shimo na utapotea zaidi. Na hivyo ndio mambo inaelekea sasa hivi as we speaking. Unaona ile mambo imefanyika hapo Embu. Uhuru Kenyatta anashangiliwa kukuliko the fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta. Watu wanamshangilia kukuliko wewe. Did you read that intelligence before even you arrived at that Embu? Ulikuwa unajua Uhuru Kenyatta anakuja huko, ukaelewa Gachagua anakuja huko. Ile that attendance in Embu badala ingekujenga imekuharibu double double, imekuharibia double double. Sasa unajua public imeona Uhuru anapendwa. Mtu anataja the President of the Republic of Kenya, William Ruto, watu wananyamaza. Deputy President of the Republic of Kenya, Kithure Kindiki, watu wananyamaza. The fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, watu wanashangilia everywhere across nini, watu wanapiga vibwebwe, vigeregere na vijiji. How did this thing work to you? You have lost popularity. In fact, Uhuru Kenyatta spoke as a king. That's why alitumia hiyo authority kukuambia wenye mko serikalini, wenye mko kwa mamlaka, mheshimu wananchi. Aliongea hivyo authoritatively, mheshimu wananchi. Yaani ulibehave kama wewe ni kijana mdogo wa Uhuru Kenyatta. Eh? You are in power, lakini Uhuru took over. Ile event haijakujenga. Alafu angalia tena kwingine mahali umekosea. Umesimama ku make your speech. You told the Catholic bishops directly that ulisikia venye walisema. Meaning you admitted that you are a liar, wewe ni mwongo. So you admitted in public. Na mtaangalia mrekebishe yale maneno yenye umepotea. So it means you agree, wewe ni muongo, you are a liar. So you admitted in the public. Unajua watu walikushangaa. Ruto ni kupotea njia, umepotea, ni kutoelewa, uelewi. Ni kama hujui uongozi inapelekwa namna gani. People knew you as an intelligent man who understands issues, problems the country is facing. But you are proving to be zero, zero. Many people who supported you are disappointed, man. You know? Sasa angalia hapa. Mimi naona Odinga amekuweka kwa soup, hot soup. Uhuru ndio huyu amekuja hapa. Uliona ile mambo Kindiki venye ana BF. Kindiki ana BF. Body language yake na kushare na Uhuru Kenyatta. Eh? Huyu Kindiki, because mlisema yeye ni professor na si mwanasiasa vile, anaweza kubetray anytime. That's the indicator. Afadhali hiyo chuma mlikuwa nasema Rigathi Gachagua can take time. Lakini huyu Kindiki anajua kutengeneza madaraja. Already in one forum wamekutana na Uhuru Kenyatta. Ameonekana kuongea na Uhuru maneno mingi pale kwa podium, na wewe uko pande ile mnang'ang'ana kuongea na Cecily Mbarire. Your deputy president talks with former president na anamheshimu zaidi. Ukisoma body language, wenye wamesoma, wenye wako na umakinifu mambo ya kuelewa na kusoma the body language, wengi wao wenye wako hapa wanaweza agree with me what I saw. Ruto, Finally, finally, usicheze sana karibu na Raila. Raila atakuunda. Raila anakumaliza siasa kabisa, atakumaliza to the end. I'm telling you. Na huyu kijana huyu Kithure atakuwa president for the rest of the term. Watch it out. Atakuwa, lakini ikifika 2027 leader mwingine ataletwa na Raila na Uhuru ama na Gen Z. Wait and you'll confirm this. Lakini wewe term yako venye naona mipangilio yako venye umeweka itakatika end time. Unaona tena Wakenya wameanza kutangaza maandamano left, right, center, wanakukujia sasa, wanasema governance imekushinda. Wengine wanasikia wanaanza kusema motion of impeachment, wengine wanaanza kusema hiki na hiki. You will not contain this. You have made enemies in Kenya and there are many others are in your government surrounding you. Una wanatumika na very influential people outside your government. You will not win this war. You are a president by name, but the people running the system, they are outside government. That one I can tell you, and watch this, you will confirm it.